Katibu wa Chama cha Mapinduzi kata ya Vingunguti, Mheshimiwa Meya wetu ambaye pia ndio diwani wa kata hii, Mheshimiwa mbunge wetu Bona Kamoli, waheshimiwa viongozi, makatibu enezi, viongozi wa chama matawi mbalimbali, habari za jioni. Ndugu wanachama, hali ya wote nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia afya na uhai na hatimaye jioni hii tuko hapa mtaa wa Majengo. Hali ya wote nichukue fursa hii kuwashukuru sana viongozi wa Chama cha Mapinduzi kata hii ya Vingunguti kwa kazi kubwa wanaifanya ya kusimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini kufanya kazi kubwa ya kuongoza chama chetu katika kata yetu. Waheshimiwa viongozi na wanachama, leo hii tumefanya tukio moja kubwa adhimu, tukio la kuvunja ngome ya kambi ya upinzani kwa chama cha ACT. Kazi hii ni kazi muhimu sana katika kujiimarisha kuelekea uchaguzi wa 2024 2025. Nichukue fursa hii kuwapongeza wanachama wote ambao kwa hiari yao wameamua na kujiunga na Chama cha Mapinduzi. Hongereni sana. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mmechukua uamuzi mzito, lakini uamuzi ambao una manufaa kwa chama na nchi yenu. Chama cha Mapinduzi chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kimefanya kazi kubwa sana katika nchi yetu, kimefanya kazi kubwa sana katika wilaya yetu, kimefanya kazi kubwa sana katika kata hii ya Vingunguti. Wamezungumza waheshimiwa viongozi wetu wa dola wakiongozwa na mwenyekiti wa mtaa, mtani wangu Msoke, mstahiki meya ambaye pia diwani wa kata hii na mheshimiwa mbunge, jinsi mipango mbalimbali ambayo Chama cha Mapinduzi imeifanya kupitia serikali yake kwa nia ya kuondolea kero wananchi wake ili wapate kuishi maisha bora, maisha yasiyokuwa na matatizo, watoto wao waende shule, vituo vya afya vihudumie wananchi, elimu bure na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo mmefanya uamuzi mzuri, na niamini na niwaeleze wenzangu wa Chama cha Mapinduzi, tuwapokee wageni wetu hawa, tuwape ushirikiano wa kutosha, tushirikiane nao, tuwe sote jeshi moja kwa ajili ya kujiandaa na uchaguzi wa 2024 2025. Kwa maelezo ya katibu wangu mwenezi wa kata kwamba tayari wanachama hawa wameiva kisiasa, wamepewa darasa la itikadi, kujua misingi ya chama na wajibu wa chama. Naamini sina wasiwasi nao, wanajua imani ya chama chetu, wanajua ada ya chama chetu, wanajua wajibu wao kama wanachama wa Chama cha Mapinduzi wakifanyie nini. Nawashukuru sana. Lakini mshukuru katibu wetu mwenezi wa kata hii kwa kuwa miongoni mwa waenezi wa mifano kwa kufanya kazi kwa vitendo. Hongera sana katibu mwenezi, wewe na viongozi wenzako wa Chama cha Mapinduzi wa kata ya Vingunguti mkiongozwa na mwenyekiti, lakini kwa ushirikiano wa mstahiki meya Kumbilamoto na wenyeviti wa mitaa, hakika mnaweka Vingunguti katika mikono salama, mikono ya kuwa chini ya Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu wananchi, mengi yamezungumzwa na viongozi wetu. Niahidi kwamba Chama cha Mapinduzi wilaya Ilala kitaendelea kusimamia utekelezaji wa ilani, kuona viongozi wetu, mheshimiwa mbunge, mheshimiwa diwani na wenyeviti wa mitaa wanatekeleza wajibu wao kwa nia ya kuondolea kero wananchi wetu, ili mradi Vingunguti hii iwe kama London. Maanake hata Kiwalani na Minazi Mirefu ilikuwa kama Vingunguti, lakini leo Kiwalani na Minazi Mirefu kuna barabara za lami nzuri, maji yapo na taa zipo. Kule Chama cha Mapinduzi kipo na hapa kipo, na imani viongozi hawa ambao pia mheshimiwa mbunge kule kwake na huku kwake, baada ya Kiwalani na Minazi Mirefu sasa kazi itakuja Vingunguti, Mnyamani na maeneo mengine. Mbunge oye! Diwani safi! Wenyeviti wa mitaa safi! Sasa kwa kuwa tuko nje ya muda, sina haja sana ya kuchukua muda wenu, naona mmekaa sana, lakini endelee sana kuwashukuru, na ningeomba wananchi muwe mnahudhuria mikutano kama hii ya kiserikali. Tuna shida kubwa wananchi, tunakuwa wavivu mno kuhudhuria mikutano. Kumbe katika mikutano ndipo mtapojua Chama cha Mapinduzi kimejiandaa jambo gani katika kuletea maendeleo na kuondoa kero zenu. Basi baada ya maelezo machache, nimpongeze Mheshimiwa diwani.
Kwa kutimiza ahadi ya wana CCM wapya wa nyumbani nyumbani. Lakini naamini haitoshi. Wana CCM hawa hawafanyi kazi tu ya kufyatua matofali. Wengine kina dada wazuri, basi ikiwezekana angalau utafute vyerehani, wafanye mradi wa kushona vyerehani na miradi mingine. Naamini iko chini yako utaweza. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Nashukuru sana kwa kunikaribisha na kunipa heshima hii. Nashukuru sana. Asanteni sana.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterling wetu Dani Kaboma, Sterling wetu wa Icon TV, Sterling wetu Dani Kaboma na Sterling wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sitashirikisha zaidi.